Kuna tajiri alimdharau maskini kwa muonekano wake, lakini baada ya muda kupita, yule maskini aliyedharaulika akaja kumsaidia huyu tajiri. Na imani kupitia makala hii utapata funzo kubwa sana katika maisha yako. Mi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Karibu sana siku ya leo tufungue kurasa upate elimu ambayo kamwe itakufanya uzidi kuimarika katika maisha kila siku. Kuna kijana mmoja ambaye alikuwa na asili ya rangi nyeusi. Alienda benki kwa ajili ya kukopa pesa kama mkopo kwa ajili ya elimu yake ya juu. Kijana huyu alikuwa anasomea udaktari. Alipofika hapo benki, akaongea na yule meneja wa benki na kumwomba mkopo kwamba naomba unisaidie mkopo, ninahitaji kupata pesa kwa ajili ya kunisaidia katika masomo yangu ya elimu ya juu katika nafasi ya udaktari. Yule mtu wa mikopo akamtizama, wala hakuhitaji kumsikiliza zaidi. Akamwandikia dandi, yani hauwezi ukapata hichi ambacho unakiomba, hauwezi ukapata mkopo. Yule kijana mweusi, yule kijana ambaye ana asili ya weusi, akamwambia mbona haujasoma dokumenti zangu na umeniambia tu nimekosa mkopo? Hii inawezekana vipi? Yule tajiri akamwambia inawezekana hizi pesa unahitaji ukanunulie bunduki, ama unahitaji ukanunulie chain, ama ukafungue genge la wahalifu, uende ukawakabe watu huko. Jamaa akasema hapana, hizi document zinaonesha nini ambacho nakifanya, na hizi document zitanisaidia mimi kuweza kumaliza masomo yangu ya udaktari na baadaye kuwa daktari mkubwa ambaye nitawasaidia watu kuweza kuwatibia. Jamaa akachukua zile document na akaanza kusoma. Akasema oh shit, ina maana umemaliza chuo ambacho mtoto wangu amemaliza na wamemnyima kumpa document za kupata mkopo, wewe umepata. Nyie ndo watu ambao mnabana nafasi za watoto zetu, kwa hiyo wewe nenda tu, aje mtu mwingine, wewe nafasi hii umeikosa na mkopo hautapata. Lakini kibaya zaidi, yule mzee akachukua kahawa aliyokuwa anakunywa akajifanya ameimwaga bahati mbaya, ikamwagikia zile karatasi za yule jamaa. Jamaa akasema nitafanya nini mimi? Hizi dokumenti ni zipo moja tu na hizi zimeloana na kahawa, ina maana sitapata zingine tena. Wacha nikapambane mtaani nitafute pesa ili hii pesa ije nisaidie kuweza kunisomesha niende nikasome udaktari. Lakini yule mzee akawa anaendelea kunywa kahawa. Ndani ya muda mchache akawa kama amebanwa na kifua hivi, akawa analalamika sana, ikabidi iitwe ambulance kwa ajili ya kumpeleka hospitali. Kweli ambulance ama gari ya wagonjwa ikaja pale na ikambeba ikampeleka hospitali. Alipofika hospitali, mzee huyu alilazwa. Daktari wa kumhudumia akaja na akawa anamhudumia kwa kipindi ambacho yupo hospitali. Lakini siku ya pili iliyofuata, kuna kijana alikuwa anakuja kwa ajili ya kufanya usafi. Huyu kijana ni yule kijana ambaye huyu mgonjwa ambaye ni tajiri ambaye ana kitengo katika benki alimnyima mkopo. Kijana akaingia katika chumba kile kile ambacho huyu mgonjwa amelazwa, na kijana huyu alienda pale katika ile hospitali kwa lengo la kuomba nafasi ya kufanya usafi ili ajichange na baadaye akipata pesa huyo aende kumalizia masomo yake. Sasa yule tajiri alipomuona yule kijana mweusi anafanya usafi akasema, oh my brother, do you remember mimi? Yani unanikumbuka? Tulikutana siku moja bank. Hii kazi ndiyo ambayo unastahili, ile kazi ya udaktari. Waachie vijana ambao wako smart, vijana wenye kujiweza bana. Wewe hii kazi ndiyo ambayo inakufaa. Jamaa akasema hii kazi inanifaa ndiyo, kwa sababu ndiyo inanisaidia kupata pesa ambazo baadaye zitanisaidia niende kujisomesha udaktari. Jamaa akacheka sana, akasema itakuchukua muda gani? Miaka mingapi? 4, 5, miaka 7 ndio uje uende ukasomea udaktari? Okay, ngoja nikusapoti. Akafungua wallet yake akachukua $1 ambapo kwa Kitanzania ni kama 2300 hivi. Akamrushia akamwambia chukua hii itakusaidia. Jamaa wala hakuwa amepanic, akaiacha ile dola, huyo akatoka zake nje. Lakini jamaa lengo lake kubwa ilikuwa ni apambane aje kujisaidia katika maisha yake bila hata mkopo, siku moja aweze kujisomesha yeye kama yeye na awe daktari mkubwa sana. Sasa yule kijana mfanya usafi ambaye taaluma yake ni udaktari, alipokuwa anatoka akakutana na moja kati ya faili la wagonjwa limesahaulika katika kochi. Akalichukua na kulitizama, akafahamu kwamba yule mgonjwa ambaye yupo pale hospitali ni mgonjwa ambaye anaumwa sana na mapigo yake ya moyo yako juu, sio kitoto. Akaangalia yale mapigo ya moyo, alipogundua kwamba lile faili ni la yule mgonjwa, akamfuata daktari akasema, hey, samahani, kuna faili ile ambalo mmeliacha pale katika kochi. Hili faili mgonjwa wake yupo katika hali mbaya sana, inabidi asaidiwe kwa haraka sana.
Kabla hajaendelea kutoa ushauri, yule daktari akamkatisha akasema, hapana, wewe ni mfanya usafi tu, hauna nafasi ya kutushauri madaktari professional, madaktari ambao tuna taaluma zetu bro. Kwa hiyo nenda kaendelee kufanya usafi, hii nafasi tuachie sisi, tutaifanya kiuadilifu. Wewe hacha kujifanya mjanja mjanja, upo hapa kwa ajili ya kufanya usafi, wewe sio daktari, toka mara moja. Kweli jamaa akaondoka. Hiyo ilikuwa ni siku ya kwanza. Siku ya pili ilipofika, jamaa akiwa ameshika vikombe vya kahawa kwa ajili ya kwenda kuvipanga ili wagonjwa waliopo hapo hospitali waweze kupata kahawa pale ambapo wanajihisi uchovu. Bahati mbaya akamuona yule bosi aliyemnyima mkopo, bosi aliyemnyima pesa kwa ajili ya kumsomesha, anaenda kukinga kahawa. Kumbe kahawa ni mbaya sana kwa ugonjwa wa yule mzee, kwa sababu alishaona faili akajua huyu mgonjwa akinywa kahawa inawezekana itaenda kumuharibia katika mfumo wa damu yake. Kweli bana, mzee akawa anakinga kahawa kwa ajili ya kunywa. Jamaa ikabidi amfuate, amwambie mzee, hapana, usinywe kahawa, kahawa ni mbaya sana kwa ugonjwa huu ambao unaumwa. Yule mzee akakasirika akasema, we mpuuzi, usininyang'anye kahawa yangu. We hapa upo kwa ajili ya kufanya usafi tu, wala hauna mamlaka yoyote yale ya kuwatibia wagonjwa. Ndiyo maana nilikunyima mkopo, kwa sababu ungeenda huko ungeua watu kibahati mbaya. Sihitaji nikuone hapa, ondoka mara moja. Jamaa akaendelea kumsisitiza yule mzee kwamba hapana, usinywe hii kahawa, itakuletea madhara katika mfumo wako wa damu. Sasa yule daktari ambaye amepewa nafasi ya kumhudumia huyu mgonjwa akawa anapita. Yule mzee akamuita akasema, sore daktari, hivi nikitumia kahawa inaweza kani affect ama inaweza kaniathiri? Jamaa akamwambia hapana, kunywa tu, kahawa ni kwa ajili ya maisha. Mzee akamwambia, unaona, we kazi yako ni kufanya usafi, ondoka mara moja, kachukue mop kafanye usafi. Kweli mzee akachukua kahawa na akanywa. Lakini baada ya kunywa ile kahawa, ndani ya muda mchache sana mzee alihisi mabadiliko. Akafahamu kwamba inawezekana kahawa ni mbaya katika mwili wake. Ndani ya dakika 10 mbele, mzee hali ikabadilika. Mzee akaanguka chini na akapelekwa ICU kwa ajili ya kufanyiwa msaada zaidi ili kuweza kunusuru maisha yake. Yule kijana ambaye anadharaulika kwa sababu eti anafanya kazi ya usafi na wanamuona ni mtu ambaye hana taaluma ya udaktari, akaenda kumfuata yule daktari, akamwambia, mgonjwa wako anaumwa sana tena sana, jitahidi sana umtafutie chakula kizuri ambacho kitamsaidia mfumo wake wa damu kukaa vizuri, na kahawa ni mbaya sana kwa mwili wake kwa sababu damu yake haijakaa vizuri. Ukimnywesha kahawa, mapigo ya moyo muda wowote ule yanaweza kubadilika. Yule daktari akamwambia, we ondoka hapa mara moja, soka hapo hapa, kwamba hauna nafasi ya kuweza kunishauri mimi, wewe haujui chochote kuhusu daktari, chukua lile fagio kafanye usafi. Wakiwa wanazungumza hivyo, kuna nesi alikuwa anaingia katika hicho chumba, akawaambia kwamba daktari, mgonjwa ambaye yupo katika chumba nambari 13 amezidiwa ghafla, amepata mshtuko wa moyo. Sasa ikabidi wote wakimbie kwenda kumsaidia yule kijana mfanya usafi ambaye anadharaulika hapo hospitalini na yule daktari. Walipofika katika hicho chumba, mgonjwa hali yake ilikuwa ni mbaya tena mbaya sana, kwamba Waswahili wanasema huyu muda wowote ule tunasafirisha. Sasa daktari akawa anahangaika amsaidie, hajui anamsaidia nini. Lakini yule kijana ambaye anadharaulika alishajua yule mzee anasumbuliwa na nini na nini kifanyike. Kijana mfanya usafi akaingia katika chumba cha yule mgonjwa, akaenda katika kitanda cha mgonjwa na kuanza kumpa maelekezo kwamba pumua taratibu, jikaze, utakuwa sawa, usipanic, usifanye chochote, mapigo ya moyo yataenda mbio, tutakukosa. Relax, tunakusaidia muda huu huu. Ikabidi amuite jamaa amwambie, chukua kifaa ambacho kitafanya mapigo ya moyo yashtuke, kiweke katika umeme. Kweli jamaa akaweka katika umeme na kijana akawa anatoa maelekezo kwa daktari bingwa ambaye anaaminika katika hiyo hospitali kwamba mwangalie huyu mzee, alafu weka asilimia kadhaa, mgusishe katika moyo wake, mapigo ya moyo yatashtuka. Kweli bana, ndani ya muda mchache yule daktari akamgusisha yule mzee katika mapigo ya moyo, mapigo ya moyo yakashtuka. Na mapigo ya moyo yalivyoshtuka, yule mgonjwa akawa tayari amekaa sawa katika hali yake ya kawaida, na ndipo wakamvisha maski. Mganga mkuu wa hiyo hospitali akawa anaingia na anauliza nini ambacho kinaendelea. Yule daktari aliyesaidiwa naye akamkana kijana mweusi, kijana ambaye maisha yake siku zote anadharaulika.
Akasema, huyu kijana mfanya usafi alikuja kuniingilia katika majukumu yangu na alikuwa anaelekea kukatisha uhai wa mgonjwa wetu. Sasa mganga mkuu akamtizama yule kijana daktari ambaye anadharaulika, akamwambia, ndicho ulichokuja kukifanya katika hospitali yetu? Basi leo ni siku yako ya mwisho kuwepo hapa kazini. Kuanzia kesho hatukuhitaji. Uje uchukue dokumenti zako na uondoke katika hospitali yetu. Jamaa bila kinyongo akaamini haya ni mapito ya dunia tu. Huyo akawa anaondoka zake. Siku ya pili ilipofika, akawa anaenda katika ile ofisi ya mkuu wake kwa ajili ya kuchukua dokumenti zake na akaendelea na mishe zake zingine. Alipofika pale hospitalini na kuingia katika chumba cha mganga mkuu, akamkuta yule mgonjwa ambaye alimnyima mkopo, mgonjwa ambaye alimnyanyasa, yupo na yule daktari mkuu ama mganga mkuu wa hiyo hospitali. Basi jamaa alipoingia katika ofisi ya mganga mkuu, akamtizama yule mzee akamwambia, upo na huku leo tena unataka kunihumiliate ama unataka kunifanyia kitendo ambacho sio cha kibinadamu? Yule mzee akasema, hapana, naomba unisamehe kwa aliyopita. Yule kijana akamwambia, unafahamu ukweli kwamba mimi nimeokoa maisha yako, lakini hakuna mtu yoyote katika hii hospitali ambaye anaweza kaniamini mimi maskini kwamba niliokoa maisha yako. Yule mzee akasema, mimi nakuamini. Jamaa akashtuka akamtizama mara mbili. Mzee akasema, nakuamini na wewe ndiye ambaye uliokoa maisha yangu. Nimeamini dharau hazifai katika maisha. Wewe ni kijana ambaye upo smart, tena smart sana. Unapambana kwa ajili ya kujisomesha, unapambana kwa ajili ya kujiendeleza kimasomo, lakini nilikudharau, nilikuchukulia poa. Leo umeokoa maisha yangu. Kuanzia leo mimi najiona ni mtu ambaye sina thamani katika hii dunia, lakini naona thamani yangu niionyeshe kwako. Nahitaji nikupe mkopo ambao huo mkopo hautanilipa chochote kile. Mkopo huu utakusaidia wewe kwenda kujisomesha udaktari na kuwasaidia watu wengi zaidi. Yule kijana akasema, hata ukinipa mkopo leo hauna maana, kwa sababu nimeshachelewa. Dirisha la usajili limefunguliwa na chuo tayari kimefunguliwa, wanafunzi wapo katika masomo. Ina maana mimi nimechelewa. Yule mkurugenzi na mganga mkuu wa hiyo hospitali akamwambia, usijali, dini wa hicho chuo chenu ni rafiki yangu sana na nimesoma naye. Kwa hiyo nilizungumza naye kabla hata hujaja, kwa sababu tulitegemea utakuja. Ameniambia kila kitu kitakaa sawa na wewe tutakulipia, utapata favor, utaenda kusoma katika hicho chuo. Amekuwa interested sana na story yako ya kumsaidia huyu mgonjwa wetu. Basi kila mtu alikuwa na furaha pale. Kijana alifurahi sana. Yule mzee ambaye alimnyanyasa mara ya kwanza alifurahi pia. Kwa pamoja wakawa na furaha, wakashikana mkono kumaliza tofauti zao, na kweli kijana akapewa nafasi ya kwenda kusomea udaktari. Ndoto ya maisha yake ikatimia kupitia mkasa na misukosuko mingi ambayo aliweza kuipitia. Mimi na imani kupitia makala hii kuna funzo kubwa umelipata wewe katika maisha yako. Kupitia katika sehemu ya comment niambie umejifunza nini kupitia makala hii nzuri ambayo ndani yake ina funzo kubwa sana katika maisha. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Basi tukutane tena hapo kesho kwa mwendelezo wa makala zingine nyingi na nzuri zaidi katika maisha. Mimi ni Jimmy Godfrey wa BONGOSTARMEDIA.